Baridi wala Sabato, ombeni ili kukimbia kwenu kusiwe wakati wa baridi wala Sabato. Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote, kuwa shuhuda kwa mataifa yote. Hapo ndipo mwisho utakapokuja. Ombeni ili kukimbia kwenu kusiwe wakati wa baridi wala Sabato. Ombeni ili kukimbia kwenu kusiwe wakati wa baridi wala Sabato. Twaitangaza, twaihubiri Injili yake Bwana, isonge mbele, isikike kote, watu wapate kuokoka. Maana ndilo agizo la Bwana, tuwe tayari sote kupeleka neno. Twaitangaza, twaihubiri Injili yake Bwana, isonge mbele, isikike kote, watu wapate kuokoka. Maana ndilo agizo la Bwana, tuwe tayari sote kupeleka neno. Kwa maana watatokea Makristo wa uongo na manabii wa uongo na
Tuongoze tunapoanza ibada hii, tubariki, useme nasi kwa mioyo yetu na ukazungumze nasi kupitia kwa neno lako, nasi tuliposikia neno lako tukaweze kubadilishwa nalo na liweze kusaidia kujiandaa kwa ajili ya kurudi kwako. Asante kwa kusikia ombi letu, endelea kuwa mwalimu wetu, ni katika Kristo kwa imani tunaomba.
Msikilizaji, unapokaribisha tu kifungu ambacho mtumishi atakuwa akitupeleka, wewe unaweza nakili tu mafungu ambayo tutakuwa tukiyasoma, basi utayasoma taratibu na wewe ukiwa pale nyumbani, maana wakati hatutakuwa na wakati wa kusoma. Karibu sana.
Asante sana ndugu Peter, na ningependa sana kumkaribisha msikilizaji katika kipindi hiki cha neno la Mungu, neno ambalo litatusaidia kusimama imara na kuwa katika wakati mzuri. Na kama mlivyoambiwa ni kwamba somo la leo linasema ni nani atakayezungumza, ni nani atakayezungumza. Na fungu ambalo tumesoma, fungu la kukariri, ni katika kitabu cha Isaya 6 mstari wake wa 8 ambao unasema, kisha nikasikia sauti ya Bwana ikisema, nimtume nani, naye ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume mimi. Unapoangalia andiko hili, ni wakati ambapo Mungu alipomtokezea Isaya nabii, na alihitaji kutumana, aliita mwito ili kwamba kupatikane mtu atakayekwenda kwa ajili ya kusema kwa niaba ya mbingu, atakayesema kwa sababu ya Mungu, ambaye atazungumza kwa niaba ya Mungu. Kwa nini Mungu alihitaji mwanadamu atakayezungumza kwa niaba yake? Ni kwa sababu sisi ni wanadamu, lakini ndiyo tunaweza kuwafikia wanadamu wenzetu kwa njia iliyo nzuri zaidi. Kwa sababu hiyo, Mungu anahitaji kumtumia mwanadamu ili mwanadamu aweze kumfikia mwanadamu wenzake kwa ujumbe wa Mwenyezi Mungu. Kwa sababu hiyo ndipo Mungu anauliza, ni mtume nani, naye ni nani atakaye kwenda kwa niaba yetu? Unaposoma kitabu cha Mithali, Mithali ni 8 mstari wake wa 4 inasema, enyi watu nawaita ninyi, na sauti yangu ni kwa wanadamu. Kwa hivyo Mungu anapowaita wanadamu, hashuki mwenyewe kuita wanadamu, anatumia wanadamu kuwaita wanadamu wenzake. Kwa hivyo sisi kama wanadamu, na Mungu anapotoa wito katika kitabu cha Isaya anasema ni mtume nani, naye ni nani yuko tayari kwa ajili yetu? Ni nani atakaye kwenda kwa sababu ya ujumbe wa mbingu? Ni nani atakayezungumza wakati dunia imeoza, wakati mambo yameharibika, wakati majanga yako mengi? Ni nani atakayesema ni nini hicho kinachoendelea? Ni nani atakayewaonya watu kuhusu majanga, kuhusu hatari, kuhusu uovu, kuhusu mambo maovu ambayo yanaendelea katika dunia? Ni nani atakayeonya watu kuhusu kuacha dhambi ambazo zimeshamiri katika dunia ya sasa? Kwa hivyo hivi ndivyo Mungu anavyouliza, ni mtume nani, naye ni nani atakayekwenda kwa niaba yetu? Mchana wa leo ningependa tujiulize, ni nani atakayesema? Kwa nini swali hili? Ni kwa sababu dunia ya leo imejaa mambo mabaya sana, lakini imekosa mtu wa kusema ni nini cha kufanya. Dunia imejaa uovu, na vile vile dunia imejaa makanisa, misikiti na maeneo ya ibada, lakini viongozi, watu wanaoongoza watu katika ibada, wanaoitwa wachungaji, makuhani na majina yote yanayohusika kwa watu wanaomwabudu Mungu na watu ambao wanafaa kuwaelekeza watu katika njia za sawa, ni ya kwamba wamenyamaza. Wamenyamaza kiasi ya kwamba hawafanyi kama inavyotakikana. Wamenyamaza kiasi ya kwamba wanapohitajika kusema ukweli wa mambo, basi wanaogopa. Mungu anauliza, ni nani atakayesimama? Na swali langu mchana wa leo ni kwamba ni nani atakayezungumza? Atazungumzia nini? Kitabu cha Ezekieli. Msomaji, napenda ndugu Peter nisomee kitabu cha Ezekieli 3 mstari wa 17, utanisomea na mstari pia wa 19.
Ezekieli 3:17. Ezekieli 3:17.
Inasema
Mwanadamu, nimekuweka kuwa mlinzi wa nyumba ya Israeli.
Sasa Mungu anasema wewe mwanadamu, mimi na wewe, wewe ambaye ni kiongozi pale kanisani, wewe ambaye ni mchungaji, wewe ambaye ni muumini, Mungu anasema nimekuweka wewe mwanadamu kuwa mwangalizi wa mwanadamu wenzako. Endelea.
Basi sikia neno hili litokalo katika kinywa changu, ukawape maonyo haya yatokayo kwangu.
Ndiyo. Kwa hivyo Mungu ametupa wajibu kila mmoja wetu kwamba tunapoona mambo yakienda visivyo, tuwape maonyo watu, maonyo yanayopaswa, si maonyo ya kukashifu na kudharau, si maonyo ya kuonyesha kana kwamba hawa wamepotea, hawa wataenda mbinguni, lakini maonyo ni ya kuwaongoza watu katika kutenda yaliyo mapenzi ya Mungu. Na Mungu anapotuagiza kutoa maonyo kwa wanadamu, anatuagiza tuyaseme kwa mujibu wa maandiko yake matakatifu. Endelea na andiko.
18.
Inasema
Nimwambiapo mtu mbaya, hakika utakufa.
mbaya.
Wewe usimpe maonyo wala useme na huyo mtu mbaya ili kumwonya, kusudi aache njia yake mbaya na kujiokoa roho yake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mtu yule mbaya atakufa katika uovu wake, lakini damu yake nitaitaka mkononi mwako.
Kwa hivyo kwa kauli hii ni kwamba Mungu anasema ikiwa mtu mbaya, kwa maonyo ambayo Mungu ametoa katika maandiko yake matakatifu, na ametukabidhi wajibu huo kama wahubiri, kama wasemaji, kama watangazaji, kama waimbaji, ametupatia wajibu huo ili tuweze kutangaza habari ya maovu ambayo yanatendeka na kuwaonya watu kuhusu mabaya. Ikiwa watu wataendelea katika mabaya na sisi hatuwaambii kwamba hii ni mbaya, hatuwaambii kwamba haya ni mabaya, watu hao Mungu anasema watakufa katika maovu yao, lakini damu yao itakuwa mikononi. Kwa njia nyingine ni ya kwamba sisi pia tuna maswali ya kujibu. Hatutaepuka ikiwa uovu utaendelea na sisi hatujasema kwamba hili ni baya na tukanyamaza, basi watu hao wakiangamia katika uovu wao, sisi pia tutakuwa na maswali ya kujibu mbele za Mwenyezi Mungu. Mambo gani haya ambayo Mungu anataka tuwaonye watu? Ni mambo kama gani ambayo Mungu anapenda sana tuonye wanadamu? Kitabu cha Kumbukumbu la Taurati, nataka nikurudishe katika Agano la Kale, kitabu cha Kumbukumbu la Taurati, uone mambo yanayoonywa wanadamu hayakuanza leo. Mungu alitaka kuonya watu kutoka kitambo. Kitabu cha Kumbukumbu la Taurati 18, usomee mstari wake wa 9 ukiteremka polepole.
18. Kumbukumbu la Torati 18:9 inasema, utakapokwisha kuingia katika nchi akupayo Bwana.
Inasema, anamwambia Muisraeli. Sasa wakati Mungu alipomkomboa mwana wa Israeli ama watoto wake, wana wa Israeli, wana wa Yakobo, alipowatoa katika nchi ya Misri Akiwaelekeza katika nchi ya Kanani, anawaambia mtakapoingia katika hiyo nchi ya Kanani ambayo ndio ilikuwa nchi ya ahadi. Na nchi hii ya Kanani kwa Mkristo wa leo ni ahadi ya urithi ambao Mungu ametupa kila amwaminie kwamba atarithi uzima wa milele. Huu uzima wa milele ndio ulifananishwa na ile nchi ya Kanani ambayo ilijaa maziwa na asali, nchi ambayo ilikuwa ni nzuri kwa kuonekana, nchi ambayo ilikuwa na faida kwa walioishi katika nchi ile. Kwa hivyo Mungu anasema utakapoingia katika nchi hiyo ya ahadi,
Mungu wako ajifunze kutenda Mungu wako usijifunze kutenda kwa mfano wa machukizo ya mataifa yale.
yaani utakapoingia hiyo nchi ambayo Bwana Mungu wako anaokupa, usijifunze kufanya mfano wa mambo wanaofanya walio katika nchi hiyo. Kwamba Mungu amekuweka katikati ya wanadamu, Mungu amekuweka mahali ambapo kuna wanadamu, lakini anakwambia usijifunze kufanya kama wanavyofanya. Kwa nini anakwambia usijifunze kufanya kama wanavyofanya? Kuna uwezekano kwamba hawafanyi kama vile Mungu anavyotaka. Endelea.
Asionekane kwako mtu ampitishaye mwanawe au binti yake katika moto,
Sasa hapo wanapozungumza kupitisha mwana ama binti katika moto, Mungu anakwambia katika wewe uliyemjua Mungu na unapoingia katika nchi ya watu wasiomjua Mungu, usienende katika njia zao. Haya ndiyo mambo ambayo Mungu anataka tuonye dunia, maana yako hata siku za leo. Kupitisha wana katika moto, hizi ni tambiko za kichawi. Wakati watoto walipokuwa, wakati wa enzi hizo za wana wa Israeli, watoto walikuwa wanarukishwa juu ya moto kwa ishara ya kuwabariki kupitia kwa moto. Lakini Mungu alichukizwa kwa sababu moto huwezi kumbariki mtu. Na ndipo anawaambia asionekane mtu wenu ama mshirika yoyote, asionekane muumini, asionekane Mwisraeli ambaye anampitisha mwanawe kati ya moto. Endelea.
wala asionekane mtu atazamaye bao,
Asionekane mtu anayeenda kwa wapiga ramli wanaomtazamia bao, kwa sababu wapiga ramli hawaangalii na kumtegemea Mwenyezi Mungu, bali wapiga ramli wanaangalia mambo yao wenyewe wakitumia nguvu za giza. Na ndipo wanasema asionekane mtu wa kwenu anaenda kutazama bao,
wala mtu atazamaye nyakati mbaya.
wala mtu atazamaye nyakati mbaya. Wakati mwingine huwa napenda kuambia watu, kuna watu wanapenda kutazama nyakati mbaya, na hizi nyakati mbaya unaweza kuangalia. Kuna watu wanaamini sana hata magazeti. Kuna watu wanaenda kuangalia nyota katika gazeti, oh, mimi nilizaliwa Julai, sijui hizo nyakati unaziangalia, unaamini kwamba ni kweli ati hayo ndiyo Mungu anaotakia maisha yako katika yale yaliyoandikwa katika gazeti. Huku ni kutazama nyakati mbaya.
Ama kuonekaniwa, unaambiwa kwamba mtumishi anakuja anakuambia, mimi naona huko mbele watoto wako watakufa, kwa hivyo kama hautachinja kondoo tufanye nini itafanyika.
Kuone huko mbele watakufa mpaka hizi nyakati ambazo unaenda kuangaliliwa wote ndio ufanye nini? Mungu anasema asionekane mtu mcha Mungu anayefanya vibaya. Endelea.
Wala mwenye kubashiri, wala mshiri, wala mtu alogae
Mshiri wala mtu arogaye.
kwa kupiga mafundo, wala mtu apindishaye pepo, wala mchawi, wala mtu awaombaye wafu.
Ndiyo, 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 ndiyo. Inatosha sana. Anasema kwamba asionekane mtu wa kwenu arogaye, apandishaye pepo, anayeomba wafu. Hizi ni mambo ambazo dunia ya leo na wahubiri wa siku za leo wameogopa kusema. Ndio swali letu likasema, ni nani atakayezungumza? Nikwambie mpendwa, jambo ambalo unafaa kulielewa msikilizaji ni kwamba siku zote injili ya kweli haijawahi kupata umaarufu. Injili ya kweli haina wafuasi. Injili ya kweli haina kupigiwa makofi. Kwa sababu gani? Inawaonya watu katika mambo mabaya wanaoyafanya. Leo hii katika dunia ya sasa, watu wanashiriki makanisani, watu wanaabudu misikitini, watu wanaabudu katika mahekalu, lakini hivyo hivyo katika nyumba zao wanashiriki urogi na uchawi, wanatazama kwa kufunga mafundo. Watu wanaenda katika wabashiri, wanaenda kutazamiwa bao. Haya ni mambo yanayofanyika katika dunia ya sasa. Ndio Mungu anauliza, ni nani atakayezungumza? Ni nani atakayewaambia watu kwamba haya ni maovu? Tulipokuwa katika kipindi cha asubuhi, wakati wa Biblia, kuchambua Biblia, tuliona kwamba unyanyasaji umekithiri katika dunia ya sasa. Watu wamekuwa ni wenye kudhulumu pasipo kuangalia kwamba kuna hukumu pale mbele. Ni nani atakayewaambia watu waache dhuluma, waache unyanyasaji, waache ibada za mashetani, Waache mambo mabaya ambayo yanaendelea katika dunia. Ni nani atakayewaambia watu? Endelea.
Inasema, kwa maana mtu atendaye hayo ni chukizo kwa Bwana, kisha ni kwa sababu ya hayo Bwana Mungu wako anawafukuza mbele yako.
Kwa maana Asante. Kwa hivyo ukifanya jambo kama hilo, elewa leo msikilizaji, kama unafanya mojawapo ya mambo tuliyoyasoma katika maandiko asubuhi hii, ukifanya mambo mojawapo ya hayo ni machukizo mbele za Mungu. Hayo ni machukizo, hayampendezi Mungu. Hata kama yanakupendeza wewe, hata kama yanakuletea faida ya muda, pengine kuna vile unaona kuna wale ambao wanaenda wanafanya mambo yao inawaletea faida. Unapata katika biashara inanawiri vizuri, sijui ametumia dawa, ametumia nini. Hayo ni mambo ya muda, yanakuletea faida wewe, yanakufanyia na unaona kweli kana kwamba unanawiri. Wengine wametafuta majina makubwa kupitia kwa madawa ya kichawi, lakini kumbuka Mungu amesema ni machukizo. Underline neno hilo, ni machukizo mbele za Mungu, hayampendezi Mungu, na hiyo ndio inafanya Mungu anakufukuza mbele zake, hataki kukuona. Lakini utakapomrudia kwa sauti hii, utakuwa miongoni mwa wale ambao watakuwa wanapendeza Mungu. Soma kitabu cha Mambo ya Walawi.
Mambo ya Walawi,
Mambo ya Walawi, tuendelee kuangalia ni mambo gani ambayo Mungu anataka tuzungumze, ni mambo gani ambayo Mungu anataka wahubiri wa siku ya leo, wachungaji, wanenaji, watangazaji, ni nani atakayesema mambo haya? Ni nani atakayeambia watu hizi ni dhambi? Soma Kumbukumbu la Mambo ya Walawi samahani 19, anza mstari wake wa 31.
Mambo ya Walawi 19:31 ambayo inasema kwamba ondokeeni mtu mwenye mvi, heshimuni uso wa mtu mzee.
Inasema tulia. Anapozungumzia hapa anasema muondokeeni mtu mwenye mvi. Hapa anazungumzia maadili mema kwa watoto, kwa vijana. Leo tunaishi katika generation ambayo vijana wadogo hawawezi kuheshimu watu wakubwa tena.
Wazee watangulia
Wazee ndio waapishe, wazee ndio wanasemwa, wazee wanatukanwa, wazee wanadharaulika. Imefikia kiwango mpaka vijana wanaweza kuwadharau mpaka wazazi wao.
wanawaua wenye mvi, wanasema ni wachawi.
Ni wachawi. Umri umekuwa sasa ni tishio kwamba watu hawaheshimiki tena. Kitambo Mungu alisema watu wazee, watu wenye mvi, hata kama si mcha Mungu, huo mvi tayari inamaanisha kwamba amekula miaka mingi, amekaa muda mrefu, heshimu. Lakini tunaishi katika generation ambayo watu wanaua wazee, watu wanawadhulumu wazee, watu wanawanyanyaza watu wazee, lakini hakuna mtu anasimama kuwatetea. Ni nani atakayesema kwa niaba ya wazee? Ni nani atakayezungumza kwa niaba ya wale ambao wanaonewa, wale ambao ni wazee? Heshima kwa vijana itatoka wapi kama tutazungumza katika vyombo vya habari? Ni lazima watu wajue kwamba ni vizuri kuheshimu watu wenye umri. Endelea.
Heshimuni uso wa mtu mzee,
Heshimuni uso wa mtu mzee.
nawe mche Mungu wako, mimi ndimi Bwana.
Endelea.
Na mgeni akikaa pamoja nawe katika nchi yako,
Mtu mgeni akikaa pamoja nawe katika nchi yako ama katika mji wako, usimdhulumu.
usimdhulumu.
Tulia. Maandiko anasema mgeni akikaa mahali pako, mgeni akija kuishi na wewe, usimdhulumu. Nataka niongezee kitu hapo katika maneno haya. Nataka niongelelee jambo hili kwa upana sana. Kwa sababu gani? Katika dunia ya sasa tunaishi na wageni. Utauliza, mgeni gani huyu ambaye naishi naye? Wewe si ni bwana, uko na mke, na pale pale tuko na mfanyikazi. Yule maid unaosema ni maid anaye yaya anayebaki na mtoto wako kila siku, unaishi naye vipi? Unaishi naye katika maisha gani? Huyo ndiye mgeni anayeishi kwako, huyo ndiye mgeni anaishi malangoni mwako. Kuna yule shemeji ambaye alitoka bara, amekuja tu kuwasalimia siku 4 ama siku 3. Anapokuja hapo, je, unampokea vipi? Ni mambo gani unaomfanyia kama mgeni aliyekuja kwenu? Wengine wananuna, wanadhulumu, wanafanya kwamba siku zote huwa wanakula vizuri, lakini wakati mgeni amekuja wanaanza kukula hafifu. Kwa nini? Kwa sababu anaona wivu, mgeni amekuja atakula chakula chetu. Haya ni mambo ambayo yanafanyika. Maid, mfanyikazi wa kiume, wa kike anayefanya kazi kwako, je, unaweza kula naye meza moja? Ama ni wale wanatengwa jikoni, wanawekwa kule jikoni, wanakula mabaki baada ya watu kumaliza kula. Je, ni yule ambaye unamheshimu kama vile unaheshimu watoto wako?
Ama ni yule unayemtukana na kumdhalilisha mbele ya watoto? Ni yule ambaye hujampa heshima? Ni yule ambaye hujamdhamini kama mwanadamu? Maandiko yanasema mgeni atakapokuja kwako, kaa naye vizuri, usimdhulumu. Endelea.
Mgeni akaaye pamoja nawe atakuwa kama mzalia kwenu.
Wacha hawe kama mzaliwa kwenu.
Mpende kama nafsi yako, kwa maana ninyi mlikuwa wageni katika nchi ya Misri.
Ndiyo.
Mimi ndimi Bwana Mungu wenu.
Endelea.
Msifanye yasiyo haki katika hukumu,
Mungu anasema hata kwa wale ambao walio na nafasi ya vyeo, wale walio na nafasi ya mamlaka, wale walio na nafasi na nyadhifa mbalimbali, msifanye yasiyo haki katika hukumu. Kuna watu wamepewa nafasi ya kutoa hukumu, lakini wamehukumu vibaya, wamependelea, wamefanya kuonea, wamefanya mambo ambayo yasiyopendeza. Mungu anasema wasifanye yasiyofaa katika hukumu. Endelea.
wala katika kupima,
Wala katika kupima,
wala katika mizani,
wala katika mizani. Wale wafanyabiashara mnanisikiliza, kuna wengi wanafanya dhuluma katika mizani. Wewe najua ni mwenye duka, nazungumza na wenye duka na wale ambao wanatumia ratili za kupima. Wewe unajua kwamba umeambia watu kwamba sukari yako huo umepima tu kabisa kabisa, lakini kumbe wakati unapopima huo unapunguza grams kadhaa, na kwa sababu mnunuzi hajui, atakuja atapata imefungwa, utaambiwa hiyo ndio robo, hiyo ndio nusu, hiyo ndio kilo, yeye hajui. Lakini kumbe wewe uliyepima ulipunguza robo, grams kadhaa, ulipunguza grams kadhaa. Yule wa kupima tomato umeweka jiwe lako ambalo limepungua. Kuna wale naona sokoni pale wanapima viazi na crate. Unapata crate imebonda bonda kabisa, alafu viazi zimetegwa pale ndani ikawekwa. Unajua mtu anaweza kuona kama dhuluma inayozungumziwa ni mambo makubwa makubwa, ni hayo madogo madogo unayoyafanya katika sehemu yako ya nyumbani, pale katika duka lako, pale katika kibanda chako cha kuuza mboga, pale katika ulipishaji wako wa nauli katika tukutuku yako, ulipishaji wa nauli katika matatu yako, ulipishaji wa nauli katika kinyozi, ulipishaji wa ada zozote zile unazolipiza, hata wapangishaji wale walio na vyumba vya kupangisha. Kuna watu wanapandishia watu rent katika jinsi isiyofaa. Haina sababu ya kuweka rent ya juu, lakini kwa sababu pengine umeona kuna demand unapandisha tu extraordinary. Mungu anasema usifanye yasiyofaa katika vipimo, usifanye yasiyofaa katika mizani. Endelea.
wala katika cheo, mizani ya haki, vipimo vya haki, efa ya haki, hini ya haki, ndivyo mtakavyokuwa navyo.
Wala katika cheo. Mizani ya haki, ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Mimi ndimi Bwana Mungu wenu niliyewatoa katika nchi ya Misri.
Asante. Mungu anasema kwamba tunapohakikisha tunapima, fanya sawa, fanya yaliyo sawa. Na haya ndiyo Mungu anataka tuyazungumze, na ndio maana swali letu linajiuliza, ni nani atakayezungumza? Maana mambo haya makanisani hayasemwi tena, mambo haya katika misikiti hayasemwi tena. Watu wanazungumza habari za prosperity ama mafanikio tu, watu wanazungumza habari ya mambo yasiyo na msingi tu, badala ya kuagiza watu kuzingatia yaliyo ya haki ambayo kwamba Mungu ameyaagiza tuyafanye katika maandiko yake matakatifu. Mungu anataka watu wake waambiwe pasipo kuogopa. Tuseme. Ndio maana Isaya akaulizwa, ni nani atakaye kwenda kwa niaba yetu? Akasema mimi hapa nitume, kwa sababu niko tayari kusema. Na sio lazima kwa sababu umesema ukweli watu wakupende, utachukiwa, utaweza kukasirikiwa. Ujumbe wa kweli hauna umaarufu, ujumbe wa kweli hauna ushabiki, watu wanachukia, lakini huo ndio ukweli utakaoweka watu huru. Jambo la pili ambalo Mungu anataka tufanye ni kupiga kelele bila kuacha. Hata kama watu hawatatulia, hata kama watu hawataacha dhambi, hata kama watu wataendelea kudhulumu na kunyanyasa, wewe usinyamaze. Mtu wa Mungu usinyamaze. Kitabu cha Isaia hatutasoma, utasoma kwa wakati wako wewe unaandika 58:1 inasema, paza sauti kama tarumbeta, piga kelele usiache, ambia watu wangu makosa yao. Usinyamaze kuambia dunia dhambi zinazoendelea. Usinyamaze kuwaonya watu kuhusu maovu yanayoendelea. Endelea kuwaonya watu kwa sababu hukumu inakuja kwa mujibu wa kitabu cha Petero wa kwanza 4:17. Hukumu inakuja kwa wacha Mungu kwanza, itakuja kwa watu wa Mungu kwanza, wanaojiita waumini, wanaojiita Wakristo. Hukumu inaanza kwao kwanza. Kwa hivyo ni lazima waonywe kwanza ili waweze kuachana na dhambi zinazoikabili dunia. Jambo la tatu ambalo Mungu angependa tulifanye ni ya kwamba tuangaze.
Tuangaze kuondokea hali ya kawaida. Katika kitabu cha Mathayo 24 mstari wa 37 kuna maneno ambayo maandiko yanasema pale. Inasema nini?
Mathayo
24 mstari wa 37 na 38 na 9 pia.
24, Mathayo 24:37.
Inasema
Kwa maana kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwa Mwana wa Adamu.
ndiyo, ndiyo,
Kwa kuwa kama vile siku zile zilizokuwa kabla ya gharika, watu walivyokuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, hata siku ile iliyoingia Nuhu katika safina, aliyoingia Nuhu katika safina, wasitambue, hata gharika ikaja ikawachukua wote, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu.
ndiyo, katika safina, ndiyo, ndiyo. Asante sana. Maandiko yanasema kuna uwezekano wanadamu wa siku za leo wakawa wamekamatwa sana na shughuli za siku, shughuli zako za kila siku, kuanzia asubuhi umeamka, umeingia, umefanya 24/7, yaani uko busy 24/7.
Naita 24/7. Hakuna time,
Unajisahau kwamba kuna masuala ya Mungu, unasahau kwamba kuna maonyo yanafaa kupewa dunia, unasahau kwamba kuna Mungu wa kuabudiwa. Kuna watu wamejipa shughuli, hawana hata nukta ya kupumzika, hawana hata dakika ya kuweza kutulia, hata ya mtoto hakuna.
hawana time hapo kwa mtoto
Nilikuwa natania mwingine namwambia, unataka mtoto akuite anko bwana. Mtoto atakuita anko maana sasa anti
wengi sana. Hata mami amekuwa watoto wanakataa kina mama, wanaita kina nyanya ndiyo mama, naye ndiye mama.
wana mama ndiye mama, kwa sababu muda huna kabisa. Maandiko yanasema ilivyokuwa nyakati za Nuhu, watu walikuwa kila, kunywa, kuolewa, yaani ina maana watu walikuwa katika shughuli zao za kawaida, wakajisahau, wakasahau kwamba kuna mambo ambayo ni ya kufanya yanayomhusu Mungu. Ndipo anasema kwamba katika kipindi hiki wewe na mimi tuangaze, tusimame kama vile Isaya, tuseme niko hapa, niko tayari kusema, niko tayari kuambia watu kuhusu maovu, niko tayari kuwaonya watu kuhusu dhambi. Na unapoonya watu kuhusu dhambi, pia wewe mwenyewe uache dhambi. Usiwe unaonya watu kuhusu dhambi, maanake kuna watu wana tabia ya kuona tu dhambi za wengine. Nyinyi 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 nyinyi, lakini wao hawaoni zao. Hivyo sivyo Mungu anavyosema. Mungu anasema vile unapomuonya mwenzako unajionya na wewe pia, kwa sababu sisi sote ni wakosaji, hakuna aliye mtakatifu. Maandiko anasema kwamba kwa maana wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa hivyo sote ikiwa tumetenda dhambi, tunapoonyana na kurekebishana ni kwa upendo na kusaidiana, lakini usinyamaze, usinyamaze, paza sauti na uambie watu makosa yao. Katika hali hii ya kuangaza, kuna mambo ya kimsingi ambayo tunafaa kuyaonya ama kuonya dunia, na mambo haya nataka niyazungumzie katika dakika zilizobaki, ni kwamba tuweze kuona ni nini ambacho Mungu anataka tuonye kwa ndani zaidi, haswa katika generation hii ya 21st century ambayo imejaa mambo ambayo ndiyo yanaogopwa zaidi kusemwa. Jambo la kwanza, ujumbe wa unabii. Ujumbe wa unabii ambao tutausikiliza baadaye mchana na Pastor Mwamzuka ni ujumbe ambao unatuangazia masuala yanayotokea duniani, mambo ambayo yanaibuka katika dunia ya sasa na mambo ambayo dunia imeyaogopa lakini yanafanyika, mambo ambayo wahubiri wanayaogopa kuyasoma na kuyasema makanisani lakini yatakuja kutimia. Haya ni mambo ambayo yapo, na ndiposa katika ujumbe huu wa kinabii watu wengi wameukwepa, na kwa sababu ya kukwepa ujumbe wa kinabii kumeibuka makanisa mengi duniani leo. Ni watu wachache sana wanapenda kuzungumzia swala la dini na imani hizi ambazo madhehebu ambayo yamejaa duniani. Watu wengi wameogopa kusema.
Unaambiwa ninakuombea hapa, umepata ibada, lakini ukishabarikiwa ukitoka hapo, nenda kanisa yoyote ambayo uko nayo karibu, kanisa yoyote wewe nenda tu, bora ni kanisa,
Yoyote. Nakwambia katika njia hii lazima mtu aseme. Ni lazima kuwe na mtu atakayezungumza na kusema kwamba kanisa si kanisa tu, si bora kanisa, si bora dhehebu, Mungu ana mwelekeo.
si kanisa yoyote.
Mungu si Mungu wa kuchanganyikiwa.
Wala kubahati.
Mungu habahatishi. Mungu ana ujumbe aliowapatia watu wake. Na ukisoma katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana, ukiangalia katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana 12, Mungu anazungumzia makanisa aina mbili. Na anazungumzia mawili tu kwa sababu anazungumzia mwanamke. Wanawake wangapi? Wawili. Mmoja ni kahaba na mwingine msafi. Kwa hivyo makanisa duniani ni mawili. Yaani kwa kauli nyingine ni wacha Mungu. Mungu anapotazama kutoka mbinguni anaona watu wangapi? Wawili, wanaomcha kwa kweli na wanaomkataa. Na kwa sababu hiyo lazima tuwe na mwelekeo. Lazima tuwe na mwelekeo. Ni nani atakayesimama kusema kwamba hapa si pasawa, hapa ni pasawa? Makanisa leo mengi, kila mmoja anadai kwamba lake ndilo la kweli. Ni nani atakayezungumza kwa niaba ya Mungu na kusema kwamba sio vile mtu anavyosema yeye, sio kama vile ninavyotaka mimi? Kitabu cha Petro wa kwanza, nataka tusome
Waraka wa Petro wa kwanza,
wa kwanza, wa pili 1:19.
waraka wa Petro wa pili 1:9.
9
Waraka wa pili wa Petro 1:9 inasema kwamba maana yeye asiyekuwa na 19.
19
Waraka wa Petro wa pili 1:19, nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi,
19 inasema, maandiko anasema tunapokuwa na neno la unabii lililo imara zaidi,
ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza.
mkiangalia neno hilo, kwa kauli nyingine ni kwamba neno la unabii wa Biblia ni taa inayong'aa mahali penye giza. Sasa ninaweza kuuliza msikilizaji swali, ukiwa kuna mwangaza na taa imewaka, unaweza kuanguka kweli kwa shimo? Maanake utakuwa hata ukianguka kwa shimo utaanguka kwa kupenda kwako mwenyewe, kwa sababu unaona wazi, pako wazi, shimo lile pale unaliona. Ni uamue tu mwenyewe kwamba naingia kwa shimo ama kwa kupenda kwako.
Uamue
Kwa hivyo maandiko yanasema tukiliangalia neno la unabii lililo imara zaidi, tunaangalia mahali penye taa inayowaka mahali penye giza. Kwa hivyo hatuwezi kupotea, hatuwezi kwenda kombo, tutaenda katika njia sawa. Endelea.
wafanya vyema mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu, mkijua neno hili kwanza, ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu.
Ndiyo. Ndiyo. Endelea. Ya kwamba hakuna unabii katika maandiko haya unaopaswa kufasiriwa kama anavyopenda mtu fulani. Ndio maana ni si wajibu wa mtu kusema hili langu ndio la kweli, hili langu ndio la kweli, pale kwangu ndio kuko sawa, hao wengine ni wabaya, mimi ndio niko sawa. Kipimo cha ukweli wa maandiko ni neno la Mungu. Hakuna kipimo, hakuna kipimo cha mchungaji, hakuna kipimo cha nabii, hakuna kipimo cha mtu ati kwamba kama nabii fulani amesema basi iko sawa. Manabii wa siku za leo wanaenda kinyume na neno la Mungu. Kwa hivyo wasipoenenda katika neno hili la Mungu, bado itakuwa haiko sawa. Hata kama atakuwa prominent, popular kiasi gani, bado ujumbe wa Mungu na neno la Mungu, unabii kama taa, linabaki kuwa kipimo cha kweli. Ndipo ukitaka kujua, na ndipo ili kwamba tuweze kutoa sauti na kusema na kuongea kuhusu madhehebu na dini nyingi zilizoibuka katika dunia sasa, lazima tusome neno. Bwana asifiwe. Lazima msikilizaji unayenisikiliza usome neno na utafute kwa Mungu kupitia kwa neno lake, utajua njia ya kweli na utaipata njia ya kweli, maana iko pale pale katika neno la Mungu. Jambo la pili ambalo baada ya kusoma ujumbe wa kinabii na kuona yale ambayo Mungu anatutendea, sasa kuna mambo ambayo yanayofunuliwa katika unabii. Mambo haya yanapofunuliwa katika unabii yanafaa kutusaidia kuepuka mabaya yanayokuja kwa kuyaacha mambo haya. Kwa mfano, katika dunia ya sasa kuna taswira imejengwa katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana 18. Nataka tusome hii. Ufunuo wa Yohana 18, kuna taswira imejengwa pale kuhusu dunia ya leo ambayo inatajwa kama Babiloni. Babiloni inapotajwa ni uongozi ama ni mamlaka ya kikanisa ambalo limeasi. Inapotajwa kama Babiloni, soma inasema nini?
Yohana 18:2.
Anza 2. Inasema
Akalia kwa sauti kuu
huyu malaika aliyeonekana katika Ufunuo 18 akalia kwa sauti kuu akisema, ndiyo.
akisema, umeanguka, umeanguka Babeli kule kuu,
Sasa sauti hii ya malaika huyu Ndiyo sauti yangu mimi na sauti yako wewe tutakaposimama kusema kwa niaba ya Mungu. Maana tuliona katika kitabu cha Mithali 8:4 inasema, enyi watu nawaona ninyi, nawaita ninyi, lakini sauti yangu ni kwa wanadamu. Wanadamu huyo ni mimi na wewe ambao unafaa kusimama na kuonya watu, useme kwamba umeanguka, umeanguka Babeli, ule mkuu,
Ule mkuu umekuwa maskani ya mashetani
umekuwa maskani ya mashetani
na ngome ya kila roho mchafu
na ngome ya kila roho mchafu.
na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza. Kwa kuwa mataifa yote wamekunywa mvinyo wa ghadhabu ya uasherati wake, na wafalme wa nchi wamezini naye, na wafanyabiashara wa nchi wamepata mali kwa nguvu za kiburi chake.
Ndiyo wame. Asante. Kwa hivyo taswira hii inayojengwa hapa ni taswira pana sana, japo sina muda wa kuielezea, lakini taswira hii mwanadamu yeyote anafaa kujua inaangazia machafu yanayomilikiwa katika dunia ya leo. Na taswira hii inapojengwa inatupasa sisi kama watu wa Mungu kuzungumza. Nataka kuifanya kuwa nyepesi, nataka kuiweka kwa wepesi ili uweze kuona picha hii inayochorwa hapa kama ngome, maskani ya roho chafu. Maanake maandiko yanasema maskani ya kila ndege mchafu, maskani ya ngome chafu na makao ya mashetani. Hiyo taswira inamaanisha kwamba mabaya ya kila namna yanayofanyika katika dunia ya sasa yanapatikana katika dunia ya sasa, ni kwa sababu mimi na wewe hatujasema. Hatusemi, hatuambii watu ni dhambi, na hata tukiwaambia tunanyamaza, hatutaki kupaza sauti na kusema. Ndipo Mungu anasema wakati mambo haya yanapoendelea, ni wajibu wangu mimi na wewe kusema. Jambo la kwanza, madawa ya kulevya. Kauli hizi za madawa ya kulevya hazihubiriwi makanisani wala msikitini, kwa sababu wengi wanaogopa. Maana mitandao inayofanya madawa ya kulevya mitandao mikubwa, watu wenye pesa, watu wenye mamlaka na nafasi kubwa duniani. Na kwa sababu hiyo hata asasi za kiulinzi, asasi za sheria zimeshindwa kudhibiti hali ya masuala ya madawa ya kulevya. Ndio wanasaidia katika masuala ya madawa ya kulevya. Mungu anauliza, ni nani atakayezungumza? Maanake vitengo vilivyowekwa kwa ajili ya kudhibiti mambo haya vimenyamaza. Wahubiri ambao wangesimama na kusema na kukemea kwa kauli kuu wamenyamaza. Wanatafuta sadaka, wanatafuta jina, wanatafuta kusifiwa, wanatafuta kujulikana duniani, lakini hawasemi mambo mabaya yanayofanyika katika dunia sasa. Vijana wengi wameathirika kwa sababu ya madawa ya kulevya, lakini hakuna mtu anayezungumza. Swali letu mchana unauliza, ni nani atakayesema? Ni nani atakayezungumza? Mimi na wewe tuna wajibu mkubwa mpendwa. Ni mzigo mzito ambao Mungu ametuwekea vichwani mwetu. Anasema tuseme bila kuogopa, tuzungumze pasipo kujali, kwa sababu Mungu yuko pamoja nasi tunaposema ujumbe. Madawa ya kulevya imekuwa ni tishio katika dunia, ni tishio, imetishia wafalme. Madawa ya kulevya yameingia. Juzi nilikuwa naona nini article nyingine inazungumzia madawa ya kulevya katika mataifa ya Ulaya. Imefikia sasa hivi unajua shetani ni mjanja, anaandaa watu mapema kuwa katika hali fulani. Ukiangalia katika movie za siku za leo watoto wanazozitazama na nini na nini, kuna kitu ambacho sikukijua kitambo mimi, lakini leo kinaonyeshwa sana kwa runinga, zinaitwa zombie. Zombie inaonekana ni majitu yasiyojielewa, madude madude hivyo. Wakati wa zamani sikusikia habari ya zombie sana. Kumbe ukiangalia katika mataifa mengine ya Ulaya leo tunapozungumza, kuna madawa watu wakiyatumia wanakuwa sawa na zile picha unaziona na zombie. Hajielewi tena, anakaa ovyo, hajui vibaya wala nzuri, hajui right left, hajui chochote, anaweza kukaa kuchanganyikiwa. Shetani aliandaa watu katika hilo na anawapatia watu leo. Watu wamebadilishwa mawazo, wametekwa mawazo. Jambo lingine linaloendelea sana sasa hivi ni robot. Robot zinatengenezwa kwa ajili ya matumizi, zingine zinatengenezwa kama wanadamu kabisa. Sasa hivi watu wanaziona, mpaka kumetengenezwa robot wanawake, na kuna watu wameopt kuacha kuoa wanawake wa kibinadamu, wana opt kuoa wanawake wa robot. Anaishi naye kwa nyumba, wanaitwa Samantha. Anamuoa, anamuweka pale, anafanya mapenzi na yeye. Haya ni mambo ambayo nani atakayezungumza?
Pia ametengenezewa, hana haja na mwanaume, ingia kwa nyumba yeye peke yake.
Hana haja na mwanaume, ametengeneza, ana vifaa vya kiume, anajisaidia mwenyewe.
Akitoka akikuona mwanaume anaye ambaye hauna maana
Bure kabisa, hauna maana kwake. Haya ni mambo ambayo yako katika dunia ya leo. Ni nani atakayezungumza na kuambia wanadamu ni dhambi? Wewe dada, unaye vifaa vya kiume vinavyokutoshelesha mahitaji yako ya mwanaume na yamekufanya usiolewe, ni nani atakayekuambia kwamba hiyo ni dhambi? Ndiyo sauti hii ya leo inakwambia hiyo ni dhambi. Wacha, maana Mungu anasema ni machukizo mbele zake. Wewe mwanaume ambao umeoa Samantha, ambao umechukua viroboti hivyo ama vibonzo, tunasema vibonzo tu, ni vibonzo tu ambavyo umeviweka, unamchukulia kama mke wako, ni dhambi. Ni dhambi. Wake wako wengi tu, mbona usioe mwanamke? Kwa nini uende katika chombo kilichotengenezwa na mwanadamu?
kupungukiwa na hekima.
Kupungukiwa na mawazo na hekima ya Mungu. Kwa hivyo wapendwa, haya ni mambo ambayo yako katika dunia na yanatokana na matumizi mabaya ya madawa. Mawazo ya watu yameondoka, vyakula wanavyokula watu kwa sababu ya madawa ya kulevya, mambo yameondoka na hali imekuwa mbaya. Kwa hivyo mpendwa, hili ni jambo la kwanza ambalo lazima lizungumzwe. Jambo la pili ni swala nyeti ambalo nitalizungumza ili ninapoelekea kumaliza. Swala nyeti sana ambalo limekuwa ni tishio mpaka makanisani ni swala la ushoga, homosexuality. Swala hili limekuwa ni tishio kila mahali. Homosexuality haitaki kusemwa tena. Wahubiri wamehusika, wachungaji wamehusika hata kuunganisha ndoa za watu wa jinsia moja, mume na mume, mke na mke. Mambo haya hayana mtu wa kusema tena, na kwa sababu hii yamewekwa mpaka katiba zetu. Siku hizi ukizungumza unakiuka kanuni za kikatiba. Wako na haki sawa, na kwa sababu hiyo yamesambaa na kutapakaa duniani kote, kila mahali leo. Hata katika kitambo tulikuwa tunasikia tunafikiria ni mataifa ya Ulaya, siku hizi wanaishi pamoja na sisi, wanakaa pamoja na sisi.
Ni watoto wetu,
Siku moja nimewaona wanapita mahali pangu unapofanya kazi, wanapita kila wakati, wanapita binti na binti, tena wanafanya mambo ya ajabu sana, hata mbele za watu wanakisiana mbele za watu, wanashikana mikono wengi sana.
ni watoto wetu sasa hivi, watoto waimbaji pili wengi sana.
Mambo haya ndiyo Mungu anauliza, ni nani atakaye kwenda kwa niaba yetu? Ni nani atakayezungumza kwa niaba ya mbingu? Ni nani atakayeambia dunia kwamba hili ni dhambi kubwa? Ni nani atakayesema kwamba maovu haya Mungu hapendi? Upendwa msikilizaji unayenisikiliza, wewe unayesikiliza katika redio yako, tafakari jambo hili. Tunapopata break kidogo, tafakari jambo hili, usikie wimbo kidogo, dakika moja, alafu tuendelee tunapomaliza.
Dakika 9. Kama hiyo ni kama na kuomba kabisa, na kuomba.
Kama utajitakasa na kujitenga na uovu wa kila namna, Utakuwa chombo cha heshima, chombo ambacho kinaweza kutumika kwa kazi njema, ikiwemo kazi ya kutangaza habari hizi, ikiwemo kazi ya kupeleka habari hizi mbele na kuhakikisha kila mmoja anafikiwa na ujumbe huu. Chombo hiki ambacho Mungu anataka uwe ni chombo cha kupeleka ujumbe pasipo kuogopa na kuambia dunia kwamba nyakati hizi tunazoishi mambo si kama vile ilivyokuwa kitambo. Maovu haya yanayotendeka katika dunia ya sasa ni maovu ambayo yanafaa kukemewa pasipo kupendelea. Ujumbe wa nyakati hizi ni ujumbe ambao unafaa kila mmoja ahusike kwa ajili ya kufikia wale walio katika dunia ya sasa. Mpendwa, hali hii ya homosexuality, ushoga na ubasha, usagaji ni mambo ambayo yamekosa wa kuzungumza. Mataifa, viongozi wa dunia wamependelea, viongozi wa dunia wanaunga mkono, viongozi wa makanisa wameunga mkono, lakini wewe mpendwa, zungumza, usinyamaze, onya kwa jinsi iwezekanavyo. Lakini pia kuna masuala ya mapepo yanayowapagawa watoto wetu na watu wazima. Hao ni mambo ambayo watu wamekosa kuelewa ni nini kinachoendelea. Wakati mwingine wanaenda kwa wachungaji wakifikiria wanaenda kutolewa mapepo, lakini wamependekezewa Mungu, Mungu anayeweza kutoshea katika vitambaa, Mungu anayeweza kutoshea katika vichupa, Mungu anayeweza kutoshea katika vyombo vilivyotengenezwa na wanadamu, na badala ya kuamini Mungu wanabaki katika vichupa ya maji, wanabaki katika vitambaa, wanabaki katika chumvi, wanabaki katika mafuta na kusahau Mungu na kubebeshwa mapepo yanayosumbua ili baada lile lingine. Sauti hii lazima isikike kwa kila mmoja. Na mwisho kabisa, mpendwa, lazima kuwe na mtu atakayezungumza kuhusu furaha na raha ambayo inatusubiri wakati Yesu atakaporudi. Kila watakaomwamini Yesu, kila watakaotoa ujumbe huu na kila watakaojitenga na uovu na kujitakasa na kuwa vyombo visafi vya kutumika na kazi njema, watu wao watapata furaha. Maandiko yanasema jicho halijawahi kuona, sikio halijawahi kusikia mambo mazuri ambayo Mungu ameandalia wanaompenda. Ni kwamba Mungu ametuandalia ujumbe, ametuandalia mahali pazuri. Yerusalemu mpya ni mji mtakatifu wa Mungu, mahali ambapo hakutakuwa na ushoga, mahali ambapo hakutakuwa na vilio, mahali ambapo hakutakuwa madawa kulevya, mahali ambapo lazima tuzungumze ili watu wajiandae kwa ajili ya kurithi mji huu. Ni kwa sababu kwa neema ya Mungu, na hakuna mtu ameenda mbali, hata yule anayetumia madawa kulevya, hata yule ameingia katika ushoga, bado kuna nafasi. Maana Mungu amepeana nafasi. Utakaposikia sauti hii uweze kutubu, na utakaporudi, maandiko yanasema kwa maana jinsi hii Mungu alifanya nini? Aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe ili kila amwaminie. Anaposema kila, habagui mtu yoyote, kila mmoja atakayemwamini, hawa alikuwa shoga, hawa alikuwa ni mlevi, hawa alikuwa ni nani, ni mtumiaji wa mihadarati, kila amwaminie atapokea uzima milele. Mpendwa, ni ombi langu kwamba sote tuweze kuwa na nafasi hii. Tumshukuru Mungu kwamba ametupa ujumbe wa siku hii ya leo, na kwamba tuseme bila kuogopa, kwa sababu ni wajibu wetu kama wanadamu. Napenda niombe pamoja nao. Acha tuombe. Tunakushukuru Baba Mungu wetu unayetupenda. Asante kwa kutupa nafasi na kunena nasi kwa ujumbe huu wa kipekee, kwamba ni wajibu wetu mimi na msikilizaji kuzungumza na kusema maovu yanapoendelea katika dunia ya sasa. Ni nani atakayesema? Ni mimi na wewe, ni mimi na wewe msikilizaji. Mungu anatutaka tuseme pasipo kuogopa. Jipe moyo, jisalimishe kwa Mungu naye akusaidie ili ukatangaze habari njema pasina uoga. Jina lako Bwana litukuzwe. Asante kwa kutupa ujumbe. Endelea kutubariki hata tunapohusika katika kusema na kuonya dunia kuhusu maovu haya yanayotendeka. Tupe nguvu ya kufanya hivyo kwa utukufu wa jina lako. Asante Bwana, mbariki msikilizaji, muongoze ili kwamba ikiwa alikuwa amekwama katika hali yoyote mbaya ya dhambi, umtakase, umsamehe, umuokoe na umsaidie kusimama imara kwa kurudi kwako mara pili. Ni katika Kristo Yesu tunaomba na kuamini. Amen.
Msikilizaji, tumefika tamati ya ibada, na natumai kwamba umebarikiwa kipindi cha na mwisho mazungumzo hapa na pale, lakini usiwe na wasiwasi, usiwe na shauku, maana tutakaposhirikiana kwa maombi, najua kwamba atatupigisha hatua.